COUNSENUTH, kituo cha ushauri nasaha, lishe na afya. Hii ni asasi isiyokuwa ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 1998 na kusajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na baadaye kupewa cheti kipya cha usajili chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hii ilikuwa ni Julai 2023. COUNSENUTH inajivunia zaidi ya miaka 25 ya kuiwezesha jamii katika kuboresha afya na ustawi wa lishe kupitia ushiriki hai wa jamii katika masuala ya elimu, hatua mbalimbali za masuala ya kijinsia pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, huku lengo la mradi likiwa ni kuongeza jitihada za mpango wa chakula duniani kwa kuboresha matokeo ya lishe miongoni mwa familia za wakulima wadogo wanaotekeleza kilimo himilivu. Mradi pia unalenga kushirikisha mbinu bora zitakazoleta matokeo chanya katika jamii kwa kuongeza upatikanaji wa vyanzo salama vya maji, ufuatiliaji wa ukuaji unaofanywa na jamii kupitia siku za afya na lishe za vijijini, yaani SALIKI, kuhamasisha mbinu za usawa wa kijinsia ili kuwezesha wanajamii na kukuza ushiriki sawa. Shughuli nyingine za mradi ni kuongeza uelewa na uwezo wa watumishi wa halmashauri, viongozi wa kata na vijiji pamoja na jamii kusimamia na kuongoza kikamilifu utekelezaji wa afua zote za kijamii zinazolenga kuzuia na kupunguza utapiamlo miongoni mwa wanawake, watoto na wanaume katika vijiji nufaika vya mradi. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, COUNSENUTH imetekeleza shughuli mbalimbali wilayani hapa Kondoa kwa mafanikio makubwa. Shughuli hizo ni kama vile kujenga uwezo kwa wataalamu wa halmashauri kutoka katika idara mtambuka ili kuratibu na kusimamia afua mbalimbali za afya, lishe na masuala ya kijinsia katika jamii. Mafunzo ya utekelezaji wa afua za afya lishe hususan SALIKI kwa wahudumu wa afya ngazi za jamii, yaani CHW, na watumishi katika vituo mbalimbali vya afya. Lakini pia mafunzo ya uongozi wa mguso katika vijiji vya miradi. Na hapa safari ya ukaguzi, usimamizi shirikishi na ufuatiliaji wa shughuli za mradi huu wa Lishe Smart Agriculture wilayani Kondoa ukaanza. Ufuatiliaji huu wa kipindi cha nusu mwaka ulioratibiwa na COUNSENUTH ulijumuisha jumla ya maafisa 7 kutoka asasi hiyo wakishirikiana vyema na afisa mshirika wa Action Aid, timu ya wawezeshaji wa masuala ya lishe ngazi ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa yani DNTF, pamoja na wataalamu na wahudumu wa afya ngazi ya jamii yani CHW, ambapo katika ufuatiliaji huo uliofanywa ndani ya siku 5 mtawalia, vijiji vitano vinavyonufaika na mradi wa Lishe Smart Agriculture vilifikiwa, huku kaya zaidi ya 20 na vikundi 18 vya wawakilishi wa wakulima vikifikiwa kwa nyakati tofauti. Na hapa safari ya kufikia kaya moja baada ya nyingine ikaanza. Kaya hizi ni zile ambazo awali zilikumbwa na matatizo ya kiafya kutokana na ukosefu wa elimu ya lishe bora, lishe yenyewe na mazingira hafifu ya uhudhuriaji wa SALIKI. Waathirika wakubwa wa hayo wakiwa ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao kwa namna moja ama nyingine walikumbwa na udumavu na utapiamlo. Katika kaya hizo, shughuli kubwa ilikuwa ni kutizama maendeleo ya ustawi wa lishe kwa watoto, shughuli za kilimo cha bustani ya mboga mboga na matunda, pamoja na ufugaji wa mifugo midogo midogo kama vile kuku, mbuzi, bata, kondoo na wengineo. Hapo hapo wanufaika wakapata nafasi ya kujibu maswali rafiki katika dodoso zilizoandaliwa na wataalamu, lengo likiwa ni kukusanya taarifa za uhakika katika utendaji kazi. Kaya ambazo ni wanufaika wa mradi wakaupokea ugeni huo kutoka COUNSENUTH na halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Sanjari na hayo, wakaupongeza na kushukuru juu ya jitihada za ustawi wa lishe katika maeneo yao.
Nashukuru kwa kunufaika na mradi wa lishe. Mtoto wangu kweli alikuwa na hali mbaya, kwa sasa hivi nashukuru anaendelea vizuri. Nilipopata elimu ya lishe, nimepanda miti ya matunda, mboga mboga. Sasa hivi nashukuru naendelea vizuri.
Kutokana na huu mradi nimenufaika kunufaisha watoto wangu walikuwa na hali duni, sasa hivi wamekuwa na hali nzuri.
Na mimi pia nashukuru nimekuwa na hali nzuri, sio kama mwanzo huko tulikotoka hatujapata elimu. Sasa hivi tumepata elimu, tunaendelea vizuri.
Ni mnufaika baada ya hili shirika la COUNSENUTH kuja. Mwanzoni nilikuwa sifahamu ni kwa nini watoto wangu hawaongezeki kilo, lakini baada ya hili shirika kuja na kuanza vipimo niligundua kwamba watoto wangu hawaongezeki kilo kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navikosa. Kwanza kabisa nimegundua kwamba nimefundishwa kwamba kuna makundi 6 ya vyakula ambavyo ukizingatia mimi nilikuwa sifuatilii hivyo vitu. Kwa hiyo baada ya shirika kuja nimefahamu makundi 6 ya vyakula, na tangia shirika limefika nimenufaika, nimepanda mboga mboga, nimepanda yani vitu vyote ni vile nimepanda. Sasa hivi watoto wangu kila kliniki napoenda kilo zinaongezeka. Kwa hiyo nawashukuru sana shirika hili kwa kuja kunipa elimu. Kwa sasa hivi mimi niko vizuri na watoto wangu wanaongezeka kilo kila siku.
COUNSENUTH ni mradi ambao unatekelezwa na shirika lisilo la serikali ambalo linashirikiana na halmashauri yetu katika kutekeleza mambo mbalimbali ikiwepo masuala ya lishe pamoja na kilimo. Katika masuala haya yametusaidia mambo mengi ikiwemo kuibua changamoto kwa watoto ambao wana udumavu, ikiwemo kuibua changamoto ambazo zilikuwa zimefichika kwenye masuala ya lishe, na sasa wananchi wamekuwa na mwamko katika uchangiaji wa chakula katika shule yetu zilizoko katika kijiji cha Itaswi, ikiwemo shule ya msingi Itaswi sekondari pamoja na shule ya msingi Ilesi. Sambamba na hilo, mradi wa COUNSENUTH umetusaidia kupata upatikanaji wa kisima kirefu cha maji safi na salama chenye mita 180 ambacho kimechimbwa katika shule ya sekondari Itaswi. Lakini pamoja na hayo, tumepata miche kwa ajili ya kusaidia familia ambazo zilibainika kuwa na watoto wenye changamoto ya udumavu. Pamoja na hilo, tumewaanzishia bustani kiroba ambazo zitawasaidia kupata lishe kupitia mboga mboga ambazo tumezipanda katika familia hizo.
Kiukweli tunashukuru sana kwa elimu mnaotupatia hususan juu ya kumwandalia mtoto lishe iliyo kamili. Awali kabla ya haya, kabla ya elimu hii, mtoto alikuwa na hali mbaya. Kwa kweli mlivyotoa elimu, tumezingatia namna ya kumwandalia chakula mtoto ili apate mlo kamili. Mpaka sasa hivi hapa alipo ni kwamba anaendelea vizuri sana.
Katika siku ya nne ya ufuatiliaji, ujumbe wa maafisa kutoka COUNSENUTH na wawezeshaji wa halmashauri wilaya ya Kondoa ukafika kijijini Kandaga katika kata Itololo. Hapa ilikuwa ni ufuatiliaji wa maendeleo ya uchimbaji wa kisima kirefu, ikiwa ni chanzo cha kuaminika cha maji safi na salama kijijini hapo. Na hapa kwa niaba ya wananchi wa kijiji hicho, diwani wa kata ya Itololo Mheshimiwa Nasib Juma anatoa shukurani zake na salamu kwa asasi hii ya COUNSENUTH.
Kushukuru COUNSENUTH kwa kuja Kandaga kwa kutupa elimu mbalimbali, lakini kuwa wametupa elimu ya mguso. Licha ya elimu ya mguso, wametupa lishe smart agriculture ambayo unaiona hapa Kandaga. Wametufundisha vitu vingi mbalimbali. Walikuja awamu ya kwanza kukuta watoto 27 wenye ulemavu, lakini awamu ya pili wamerudi wamekutana na watoto watatu. Wametupa changamoto nyingi na tumezifanya nazo mchaka mchaka mpaka hapa tulipofika, lakini pia wametuletea kisima. Lengo na makusudi ni kwenda kutokomeza kabisa njaa Kandaga. Wametuletea tulime kilimo cha lishe, lakini kikubwa zaidi wametupa ule elimu ya ukatili wa kijinsia.
Ufuatiliaji pia uliangazia ustawi wa lishe shuleni. Sanjari na hayo, utoaji wa elimu ya kijinsia kwa wananchi na namna ya kuripoti matukio yote yanayohusu unyanyasaji wa kijinsia ulitolewa. Hapa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Masange anaeleza mafanikio ya suala la lishe shuleni.
Shule yetu ina wanafunzi 650, lakini ni shule ambayo kwa sasa hivi tunatoa chakula na chakula hiki tunatoa kwa wanafunzi wote 650. Chakula hiki tunakitoa kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto wa elimu ya awali ambao wao wanapata uji asubuhi, lakini pia na wenyewe pia wanapata na chakula cha mchana ambacho chakula kinatolewa kwa wanafunzi wote kuanzia awali mpaka darasa la 7. Na chakula hicho ni ugali ambao unahusisha na mboga ya maharage, lakini pamoja na mboga mboga ambazo ni mboga za majani. Kiukweli swala hili la utoaji wa chakula na lishe shuleni linatoa mchango mkubwa sana kwenye upande mzima wa taaluma katika shule yetu, tukilinganisha Na kipindi cha nyuma ambacho utoaji wa chakula ulikuwa wa kusuasua, ambao ulikuwa sio kwa wanafunzi wote, kwa sababu awali tulikuwa tunatoa chakula lakini kwa madarasa ya mitihani, yani darasa la 4 na darasa la 7. Lakini pia tunawashukuru sana uongozi wa COUNSENUTH ambao wenyewe umekuwa ukishiriki katika uhamasishaji wa uchangiaji, uhamasishaji wa wazazi katika uchangiaji wa chakula na lishe mashuleni.
Wanafunzi nao wakathibitisha yale yanayotokana na juhudi za mradi wa Lishe Smart Agriculture kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kondoa.
Tunaishukuru COUNSENUTH na mradi wa chakula Smart Agriculture kwa kuhamasisha wazazi kutoa chakula shuleni. Tunakula ugali, maharage, mboga za majani na matunda. Hii inapunguza utoro wa wanafunzi na kuongeza ufaulu bora.
Tunapata ugali mzuri, mboga mboga za majani na matunda na maharage. Unapunguza sana utoro na unatuongezea bidii katika masomo.
Kiongozi wa eneo hilo ambaye ni diwani wa kata ya Masange, Mheshimiwa Mohamed Isa, akatilia mkazo umuhimu wa mradi huo katika eneo lake.
Shukuru sana COUNSENUTH kwa mradi wao wa Lishe Smart Agriculture kwa sababu ujio wao huu umeongeza tija kwenye hamasa ya chakula mashuleni. Kwa sasa wazazi wa shule hii wenye watoto shule hii wanachangia chakula cha wanafunzi bila tatizo, lakini pia ujio wao baada ya chakula kupatikana shuleni, kuna habari ya utoro mashuleni imepungua, hasa hapa shule ya msingi Masange. Wanafunzi sasa wanahudhuria shuleni wakiwa na uhakika wa kula chakula mchana. Niseme tu kwa ufupi kwamba COUNSENUTH wametoa msaada mkubwa, pamoja na kwamba zipo jitihada za halmashauri, yaani kwa maana ya kwamba sisi madiwani pia hii ni ajenda yetu ya kuhamasisha mashule yetu wanafunzi wale chakula shuleni. Kwa hiyo kupitia fursa hii napenda niwaombe wenzangu, especially madiwani wenzangu na viongozi mbalimbali wa serikali, tuendelee kuhamasisha jamii kwenye suala zima la lishe mashuleni.
Katika ufuatiliaji huu ambao kimsingi ni wenye mafanikio makubwa na ushirikishwaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa na uwezeshaji wake katika ngazi hiyo ya wilaya, kinara wetu amekuwa ni Bi Amina Ramadhan ambaye yeye ni mratibu wa mradi huo wa Lishe Smart Agriculture kutoka COUNSENUTH. Yeye anatueleza ni namna gani asasi yake imetekeleza afua na shughuli zake wilayani hapa na shabaha ya ujumla ya asasi hiyo.
Kupitia mradi wa Lishe Smart Agriculture ambao tunafanya COUNSENUTH kwa kufadhiliwa na serikali ya Ireland, lakini bila kusahau kwamba mradi huu tunatekeleza kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, inamaanisha katibu tawala mkoa, lakini bila kusahau ofisi za wakurugenzi katika halmashauri teule hizi mbili, inamaanisha halmashauri ya Bahi pamoja na Kondoa. Lengo la mradi kama tulivyosema, unalenga kuboresha hali ya lishe kwa wakulima wadogo wadogo kupitia upatikanaji wa maji kwa kupitia kwenye uchimbaji wa visima ambapo katika hayo maeneo husika. Lakini bila kusahau mradi unaenda sambamba pia katika kuboresha ufanyaji ama utekelezaji wa hizi siku za afya na lishe za kijiji. Ambapo katika utekelezaji wa siku za afya na lishe za kijiji, wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri, lakini vile vile wataalamu kutoka ngazi za kata, lakini bila kusahau wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii, nao pia walijengewa uwezo katika namna ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakaibua wale watoto kwenye kaya, lakini bila kusahau kwamba watoto walioibuliwa wenye changamoto kuhakikisha pia wanaweza wakapatiwa rufaa, lakini kwa wale ambao changamoto zao sio kubwa sana kuweza kufanyiwa ufuatiliaji. Kwenye kipengele sasa cha masuala ya upatikanaji wa maji, kama mradi ulijikita katika kuchimba visima maeneo matatu, yani vijiji vitatu kati ya vile vijiji vitano teule. Namaanisha kuna Kandaga, Kuna kijiji cha Kiteo, lakini bila kusahau kijiji cha Itaswi. Kwa maeneo haya mpaka sasa hivi visima vimeshachimbwa na hali inaendelea vizuri. Tunatambua kupitia visima hivi vitasaidia sana jamii kuhakikisha kwamba wanapata upatikanaji wa maji ili kuwezesha sasa wale vile vikundi vya wakulima vilivyojengewa uwezo, vilivyopatiwa mafunzo ili kuhakikisha kwamba wanaweza wakatumia maji haya katika kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji na kuhakikisha kwamba wanapata mazao tofauti tofauti ili kuhakikisha upatikanaji wa chakula katika kaya na katika jamii unakuwa na uhakika, na hapo tutapata uhakika wa chakula katika kaya zetu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia na kukuletea makala haya, mimi ni Mahmud Jamal.